Kenya leo iliadhimisha siku ya mashujaa kuwaheshimu mashujaa waliopigania uhuru wa nchi na wale wanaoendelea kuiboresha. Sherehe za mwaka huu zikifanyika siku moja tu baada ya kumpumzisha shujaa wa kisiasa Raila Amolo Odinga. Waandishi wetu kote nchini walihudhuria sherehe hizo, na huu hapa ni mkusanyiko wa jinsi siku ya mashujaa ilivyosherehekewa katika kaunti mbalimbali.
Sherehe za mwaka huu za siku ya mashujaa nchini zimefanyika sehemu mbalimbali, huku viongozi wengi wakimkumbuka waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kwa kutambua mchango wake mkubwa na kujitolea katika kuchangia mabadiliko ya taifa letu.
Allow me to lead Bungoma County in paying special tribute to a true son of Kenya, a man whose name is etched in the very fabric of our nation's journey, the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, who is one of the towering heroes of our nation. In honor and remembrance of our fallen hero, let us all rise and observe a minute of silence to the fallen hero, Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Lazima tuwike yale yalikuwa napigania sana kuona kwamba Afrika iende mbele.
Kutoka Nairobi hadi Kisumu, Mombasa hadi Eldoret, Kirinyaga, Nyandarua na kaunti zote 47, Wakenya walikusanyika kuadhimisha siku ya mashujaa mwaka huu.
Honor other heroes and heroines of our times who have made our country and our county great. We celebrate Olympic champion the late Samuel Wanjiru.
Huko Mombasa, Nyandarua, Kirinyaga na Bungoma, sherehe hizo ziliadhimishwa kwa ngoma za kitamaduni na heshima kwa mashujaa wa kihistoria. Viongozi wa kaunti waliwataka vijana kuinuka na kuchukua nafasi yao katika ujenzi wa nchi. Sherehe za mwaka huu hata hivyo zilikuwa na idadi ndogo ya waliojitokeza. Linda Alela, TV47.